Oya, oya, inakuwaje? Wacha kwanza tuondoe barakoa, mask tuondoe fresh. Mimi naitwa Chris the Base na kama vipi, nasema kwanza asante kwa Lux kwa hisani ya Milana Designs 254, wacheki kwa mtandao. Niko na mwenzangu hapa hivi.
Anaitwa Ole Matope, nasema sana asante sana kwa looks. Wacheki Gikomba, wacheki Gikomba. Kwa mpigo, kwa mpigo.
Vaa socks. Mbona hujavaa socks, bro?
Hizi ni wewe. Hizi ni wewe. Hizi ni wewe, ni nini?
Anyway, wazee, kuna story ambayo imekuwa ikitrend ya kuna jamaa anaitwa Frank Jimit, eh?
Na ndio. Yes.
Sijui nini anafanya, but anaitwa Frank Jimit na ako na baby mama.
Ndio.
Ako na baby mama.
Yes. Yaani kwa amezaa nje. Wacha kudecorate, amezaa nje.
Amezaa nje.
Ndio.
Na unajua watu wamekuwa wakisema, oh, deadbeat, akatoka wazi na kusema hapana jamaa.
Ndio.
Mimi nalinda mtoto wangu.
Yes.
Kila wiki natuma shilingi 6,000. Every week shilingi 6,000 mimi natuma. Inamaanisha kwamba Monday to Saturday 1,000 1,000 1,000, Sunday anatumia Mungu.
Yes. Ndio.
Akasema mi bado nalipa school fees.
Ehe.
Inamaanisha kwamba nalinda mtoto.
Yes.
Sasa watu wanasema kwamba 6,000 ni kidogo. Kwani unataka pesa ngapi?
Wacha nikwambie kitu moja ya Chris Best.
Yes.
Kuzaa nje gharama. Away matches.
Hebu tugharamie tukizaa nje.
Yes.
Ama niweke ile budget ya kuzaa nje na kali.
Yes.
Twende nalo.
Kabla uamue kuachilia korombosta nje.
Korombosta lili.
Korombosta ni ya DJ Afro, ile bunduki kakubwa. Kabla uamue kukawachilia nje, piga hesabu ya pale utashinikizwa shinike shinike.
Okay. Okay. Okay.
Kuna kitu naitwa upkeep.
Upkeep ni ya mtoto ama ya mwanadada?
Sasa unajua sasa mama yake anakulia hapo. Unajua huwezi lisha mtoto mama yake asikule. Ukilipa nyumba mama yake anaishi kwa.
Kwa hiyo nyumba.
So unalipia mmoja but you're catering for two.
Two. Ehe.
Hiyo ni upkeep.
Twende nalo.
Ulipe rent.
Mama yangu.
Ulipe kitu naitwa school fees. Na mtoto wa nje apelekangwi shule ya kimalenge malenge. Anapelekwa GOS, Group of Schools.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mtoto wa nje hapeleki kwa shule ya kawaida.
Apelekwi ati ile shule inakuwanga polling station saa ingine.
Kwa nini?
Anapelekwa shule haijawahi kuwa polling station. Breban. Ndio umumunywe mumunyu mumunyu. Kabla ufikirie kuachilia risasi nje.
Kwa hivyo kuzaa nje gharama.
Zaa kwako. Nje kuwa na defense kali sana.
Wa.
Weka ma defender.
Akili kichwani.
Yes.
Kauli ya siku, kuzaa nje gharama.
No.
Fikiria kabla uwekelee korombo.
Korobosta. Kabla uachilie korobosta. Na watoto wa nje wanafanananga na baba yao hadi magoti.
Akia baba.
Huwezi ruka. Anazaliwa na ndevu kama hizi sasa.
Okay, tukutane ndani ya BangaizaReloaded kila siku kuanzia mida ya saa 8 hadi saa 11 na kuwa tamu tena sana. Kali ni kali, lazima utakubali. Mimi naitwa Chris the Base.
Oh, la Maclay kanazaliwa na ndevu. Kama uliwachilia korobosta ukiwa na mask kanatoka nayo.
Kwa hivyo mimi nisijaribu.
Utakaona na hizi ndevu. Kakisema mambo something nice.